DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Israel yafanya mashambulizi mapya nchini Lebanon na kukaidi wito wa usitishwaji mapigano. Marekani yaahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine wakati vita vikiendelea. Na kundi la RSF limesema liko tayari kutekeleza mpango wa usitishwaji mapigano nchini Sudan. Habari kamili. Tel Aviv. Serikali ya Israel imetupilia mbali pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 21 nchini Lebanon na kuahidi kuendelea kupambana na wanamgambo wa Hizbullah hadi watakapopata ushindi kamili. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hakujibu pendekezo linaloongozwa na mfadhili wake mkuu Marekani kwa ushirikiano na Ufaransa na kwamba amewaamuru wanajeshi wake kuendeleza mapigano kwa nguvu zote. Usiku wa jana, Israel imefanya mashambulizi mapya na kuyalenga maeneo kadhaa ya kundi la Hizbullah kusini mwa Lebanon, na shambulio jingine katika vitongoji vya kusini mwa Beirut lilimuua mkuu wa kitengo cha droni wa Hizbullah Mohamed Surur. Miito ya kimataifa imeendelea pia kutolewa ili kuzuia mzozo huo kutanuka zaidi. Moscow. Mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Ukraine wa Kherson yamesababisha kifo cha mtu mmoja huku nyumba karibu sita zikiharibiwa na makombora ya Urusi katika mkoa wa Kharkiv. Waziri wa mambo ya nje wa Lithuania Gabrielius Landsbergis amesema Ukraine inapaswa kuwa na uwezo wa kutumia silaha inazopewa kwa uhuru na kuruhusiwa kushambulia hadi maeneo ya mbali ndani ya Urusi. Kwa upande mwingine, rais wa Marekani Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wamemhakikishia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky uungwaji mkono usioyumba. Zelensky ambaye yuko ziarani nchini Marekani anatarajiwa pia hivi leo kukutana na mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Republican Donald Trump baada ya siku kadhaa za mivutano. Luxembourg. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ameonya kuhusu kuibuka kwa hali mpya ya mipasuko na uadui barani Ulaya, huku akiwatolea wito wanasiasa kuchukua hatua na kudhihirisha nia ya kufikia makubaliano kwa misingi ya uaminifu. Papa Francis mwenye umri wa miaka 87 ameendelea kusema kuwa migogoro mipya inaweza kuwa na matokeo ya uharibifu na kusababisha mauti, huku akikumbushia kuwa vita huashiria kushindwa. Kauli hiyo ya mkuu wa Vatican imetolewa wakati wa ziara yake nchini Luxembourg, taifa la pili kwa udogo ndani ya Umoja wa Ulaya na lenye wakazi karibu 650,000, huku asilimia 40 wakiwa ni waumini wa Kikristo. Baadaye Papa Francis alielekea nchini Ubelgiji ambapo atakaa huko hadi siku ya Jumapili. Khartoum. Mkuu wa kikosi cha RSF nchini Sudan, Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo amesema kundi hilo liko tayari kutekeleza mpango wa usitishwaji vita kote nchini humo ili kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Kiongozi huyo wa RSF ameitoa kauli hiyo mbele ya mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa baada ya mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kuwatuhumu wanamgambo hao kuzuia juhudi za amani. Al-Burhan amelitolea pia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wito wa kuitambua RSF kama kundi la kigaidi, akisema wanaendesha mauaji ya kikabila, kuwalazimisha watu kuyahama makazi yao pamoja na mauaji halaiki. Hayo yanaripotiwa wakati mapigano makali yameendelea kuripotiwa pia sehemu mbalimbali nchini Sudan, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Khartoum na mji wa Omdurman. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tokyo. Chama tawala nchini Japan cha Liberal Democratic Party LDP kitamchagua hivi leo kiongozi wake mpya ambaye pia atachukua nafasi ya waziri mkuu wa taifa hilo.
Wabunge 9 wakiwemo wanawake wawili ndio wanaogombea nafasi hiyo, lakini vigogo watatu wa chama hicho akiwemo waziri wa zamani wa ulinzi Shigeru Ishiba na waziri wa mazingira Shinjiro Koizumi ndio wanaopewa kipaumbele. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida anayetarajiwa kujiuzulu siku ya Jumanne anakabiliwa na kashfa za ufisadi na chama chake kinatafuta kiongozi mpya katika jitihada za kujaribu kurejesha imani ya umma. Mfululizo wa serikali za muda mfupi umekuwa ukitatiza uwezo wa mawaziri wakuu wa Japan kuwa na malengo ya muda mrefu kwenye sera zao au kuendeleza mahusiano ya kuaminika na viongozi wengine duniani. Addis Ababa. Zaidi ya dola milioni 800 ndizo zilizoahidiwa kwa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika ili kupambana na mlipuko wa Mpox. Hayo yameelezwa na mkuu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Afrika CDC, Jean Kaseya, ambaye ameongeza kuwa kiasi hicho ni kikubwa kuliko kiasi kilichotarajiwa cha dola milioni 600. Ugonjwa wa Mpox uliofahamika awali kama homa ya nyani ulitangazwa mwezi Agosti kuwa dharura ya afya duniani baada ya aina mpya kuanza kuenea kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi kwenye mataifa jirani. Tangu kuanza kwa mwaka huu, Afrika imeshuhudia visa zaidi ya 32,000 na vifo 840. Florida. Kimbunga Helene kimevuka ghuba ya Mexico na kuelekea Florida na hivyo kuzusha hali ya hofu katika sehemu za kaskazini magharibi mwa jimbo la Florida huko Marekani. Mvua kubwa, mafuriko na upepo mkali unaokadiriwa kuwa na kasi ya zaidi ya kilomita 200 kwa saa vinatarajiwa kushuhudiwa katika sehemu kubwa ya kusini mashariki mwa jimbo hilo. Hali ya dharura imetangazwa katika majimbo ya Florida, Georgia, Carolina, Virginia na Alabama, na maelfu ya watu wamehamishwa huku kaya zaidi ya 340,000 zikiwa hazina umeme huko Florida. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.